DJing nimeanza 1999, 20 plus years ago.
Okay.
Na tunashukuru Mungu kwamba we did find and like you said, I started as a hobby, but recently is when I transformed to officially doing it as my employment, as my work. Na mpaka sasa hivi I'm still running the show.
Okay. And so for you, yani, of course kila mtu anakuanga na wale DJs ambao pengine wamewa inspire.
Yeah.
Wewe, who are the DJs who inspired you?
Kwa kweli ni wengi, kwa kweli ni wengi. Locally tuko na John Dilinga, DJ JD, tuko na kina Bonny Love, ma DJs wengi, lakini ukiangalia East Africa, nakumbuka kipindi hicho 1999, 2000, early 2000 tulikuwa tunazungumzia from Kenya. Kulikuwa kuna watu kama Homeboys ambao tulikuwa tunawasikia muda mrefu. There's somebody like Cream de la Cream ambaye mpaka sasa hivi I really respect him na amekuwa ni moja kati ya watu ambao nimeona wakihustle how it is na mpaka sehemu ambapo wamefika mpaka sasa hivi.
Aha.
So those are the kind of people ambao nimekuwa nikiwafuatilia na wamekuwa wakiniinspire kwa kweli, na nikiangalia maendeleo ambayo ameyapata na vitu kama hivyo, it gives me hope to continue doing what I'm doing right now.
Aha. Okay. Na also pia pale ulikuwa umeanza, unasema ulianza back 1999. So ulikuwa unacheza ulikuwa unacheza pia kwa events hiyo.
Yes. Yes.
Alright, so journey ilikuwa vipi yani kutoka event? No, go ahead. Umeanza vipi yani ndo umeanza vipi ukicheza pale kwa events, journey yako imekuwa vipi yani?
Sorry? Well, like I said, it was just a hobby kwa sababu nilikuwa napenda hizi entertainment na DJing. Kwa hiyo nilikuwa niko karibu sana na watu ambao nimekuambia wamekuwa wakini-inspire. Na bahati nzuri ni kwamba effort yangu ilisababisha mpaka wao wakanipa nafasi, invited katika hizi events ndogo ndogo. You know, you always start small. Well, you prove yourself that you can do something and you'll be given opportunities and you go higher and higher. Kwamba unapata hizo zinaweza zikawa nafasi ya kuonekana zaidi na katika hizo event ambazo wamesema. Na moja kati ya event ambazo nimezifanya kutokana na naweza kusema opportunity ambazo nimezipata, nimefanya events nyingi sana za let's say nimefanya Sauti za Busara. That was my latest event ambayo nilifanya Zanzibar. Before that nimefanya tournament events, nimefanya big let's say stadium events, nimefanya more than 20 stadium events. Na I was lucky kumhost J Martin in 2014.
Wow.
Yes, nilikuwa DJ wake katika wakati amekuja kufanya performance those days wakati niko Mwanza, na nikawa DJ wake, na it was very nice for me and it was a very good experience.
Okay.
Ilinisaidia sana kunipa hope kwamba we can do than what I was doing right muda ule.
All right. Na pia, one of the biggest things sasa vile wewe ni DJ, of course unaelewa sound. Ndio kuna pale bongo music as well, but mziki wa Kenya yani, unaisikia vipi, unahisi vipi Kenyan music and Kenyan sound?
Yes. Well, in reality, napenda sana Kenya music because I'm also a club DJ and napenda zile bands ambazo like it makes people dance.
Okay. Yes.
Now when it comes to music production, Kenyans are producing a very good music na wanafanya music mzuri ambao unasikika, unaeleweka, you can dance to it na it's all weather.
Aha.
Naweza nikasema kwamba it's all weather. Kuna wasanii ambao mpaka sasa hivi, mfano kama ukichukulia mfano kama I've been following the show today. Maana Ethics wana nyimbo nyingi sana ambazo wamezitoa, na interviews majors na nyimbo nyingi. Kuna kina Ken, so kuna watu ambao they are rising sasa hivi na production inakuwa nzuri to the fact kwamba all this inasababisha kwamba East Africa, naangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya pamoja mziki wa Kenya tukafanya vizuri Tanzania, mziki wa Tanzania kufanya vizuri Uganda. Ukiangalia it's a kind of a fusion of a dancehall music pamoja na hip hop na stuff like that, which is to me kwa club ni mziki ambao nao prefer kwa kweli.
Okay, kaka, of course pia kuna set ile tutacheza baadaye, lakini tuambie yani tukitaka kukufuata pale hivyo more of DJ Moussa, tupate wapi pale social media handle zako?
Thank you very much. Kwa Instagram natumia DJ_Moussa. Musa ni M O U S S M O U S S E R DJ_Moussa.
Okay.
Lakini pia unaweza kunifuata Facebook na natumia hiyo DJ Moussa, na pia kwenye LinkedIn natumia RDJ Moussa, Twitter natumia RDJ Moussa.
Zote ukinifuata huko unaweza kanipata, tukakaa, we discuss and we talk business and if possible tukaja tukafanya kazi pamoja.
Hapo sawa bro, yani nimeshukuru tena sana and we'll keep on talking and linking up and but asante sana for taking time for us, bro.
Yes. Thank you very much. Thank you very much kwa nafasi and I appreciate for this platform, brother.
No problem, no problem. Anytime, anytime. We want to jump into the next segment hapa hivi kwenye 10 over 10 inaitwa Fire or.
All right, cheers.